Halo?
Mambo vipi?
Poa, niambie.
Emfanya tuonane pale pale sehemu yetu.
Ah, sawa.
Hela uliyotaka hii hapa.
Ah. Asante sana ise. Ah. Asante.
Usijali.
Ah, yani sikutegemea kabisa yani.
Hukutegemea eh? Ndio inabidi utegemee sasa. Halafu Kidi, nikwambie kitu. Unaniona mimi jinsi ninavyojitoa kwako kipesa. Basi nategemea na wewe ujitoe hivyo hivyo kihisia kwangu.
Unamaanisha nini?
Wewe hisia zako kwangu hazieleweki.
Bado sijakuelewa.
Yaani kama vile sitaki, kama vile nataka. Sometimes yes, sometimes no. Yaani hueleweki. Yaani haupo romantic kabisa. Hunibebishi wala uniambii maneno matamu ambayo ni wanapaswa watu ambao wanapendana kuambiana. Yaani hueleweki, upo upo tu.
Ah. Kwa hiyo kwa kuwa umenipa hela ndo unanisimanga au?
Hapana, sio kama nakusimanga. Nakwambia ukweli tu. Na wewe ujitahidi kuonyesha mahaba, usiwe kama roboti bwana. Mbona mimi najitahidi sana? Mimi najitahidi sana kuonyesha mapenzi kwako. Kukupa hela, kukuambia maneno matamu. Hii nakuzidi hata wewe. Wakati wewe ndio ulitakiwa unizidi mimi. Maana wewe umri wako bado ni mdogo. Kwa hiyo vitu vyako ni vya kisasa kuliko mimi. Chanzo cha kuwa na wewe, nilikuwa nahitaji kupata mambo mazuri kutoka kwako. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakitegemea. Wewe bado ni mtoto mdogo. Una mambo mengi tu mazuri ambayo unayajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nautaka huo usasa uliokuwa nao uweze kunionyesha. Lakini tangu nimeanza kuwa na wewe, hujai kuwa romantic kwangu. Yaani sijaona kile kitu ambacho mimi nakitaka kutoka kwako. Mimi hicho kitu kinaniumiza sana.
Ah, kazi ipo leo.
Jitahidi bwana. Mimi sipendi unavyonifanyia.
Fresh basi.
Fresh nini sasa? Umeona sasa? Yaani wewe ndio uko hivyo. Sio hata unanichukuliaje mimi? Au unipendi?
Oya. Mbona maneno yamekuwa mengi sana? Au kisa hii hela? Nitakurudishia hela yako.
Yamekuwa hayo.
Mimi nawahi bwana.
Mambo.
Poa, umeshindaje?
Salama kabisa.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Mimi naona sasa ni wakati wa mimi kwenda kupanga chumba changu.
Kwa nini sasa?
Naona tayari nimeshakuwa sawa. Asante sana kwa kunisaidia. Kwa kipindi chote huko umekuwa ukiishi na mimi vizuri bila matatizo yoyote. Naona sasa ni wakati wa mimi kutoka kwenda kupanga kwangu. Vipi?
Kwa hiyo unataka uondoke ukapange chumba chako, yani ukakae mwenyewe, hutaki tena kukaa na mimi? Kwa nini sasa?
Sijakuelewa. Kwa nini unauliza kwa nini? Vipi?
Usiende bwana kukaa peke yako. Tukae wote hapa, au wewe unaona tukae vizuri?
Tunakaa vizuri tu. Ila kama unavyojua kila mmoja anastahili kuwa na faragha zake. Mwanzoni tulivyokuwa tunaishi ulikuwa unanisaidia mpaka pale ambapo nitakapokaa sawa ili niende nikapange chumba changu. Na naona sasa hivi ni wakati sahihi wa mimi kufanya hivyo.
Hapana bwana. Tuendelee kukaa pamoja.
Mpaka lini? Usijali bwana. Bado tutaendelea kuwasiliana, bado tutaendelea kwa pamoja. Mimi nawe ni washikaji. Ushikaji wetu hawezi kufa eti kwa sababu tu tunakaa sehemu tofauti. Ushikaji wetu utaendelea tu kuwepo.
Washikaji? Washikaji. Kwa hiyo sisi bado ni washikaji? Na kile tulichokifanya jana je?
Unamaanisha nini?
Fresh bwana.
Nashindwa kukuelewa ujue. Hii utalipia kodi hapa. Hii ni miezi mitatu, 90,000.
Hela unatoa wapi wewe? Alafu unasema kwamba unataka kwenda kupanga. Ina maana hela ya kodi tayari unayo. Na hela nyingine hii hapo umenipa. Hela unatoa wapi wewe Kidi?
Si nilishakwambia kwenye kazi zetu hizi hizi za IT.
Kazi unafanya saa ngapi? Muda mwingi upo tu nyumbani hapa, unatoka mara moja tu unarudi. Yaani mimi ninayetoka kila siku asubuhi narudi jioni, sina hela ya kodi. Ila wewe ninayekuacha nyumbani, hela ya kodi unakotaka kwenda kupanga umepata. Na kodi yangu umepata, hii hapo umenipa. Hem, niambie ukweli. Hela unatoa wapi?
Ina maana uniamini au? Eti. Sasa, kwa nini nikudanganye sasa? Alafu usifananishe kazi yako na kazi yangu, ni kazi mbili tofauti. Yaani iko hivi, unaweza kukuta kuna mtu anafanya kazi masaa mengi alafu akapata pesa kidogo sana, au muda mwingine anaweza asipate kabisa. Alafu unakuta kuna mtu mwingine pia anafanya kazi masaa machache tu, au kuna muda mwingine anaweza asifanye kabisa, alafu akapata pesa nyingi.
Sawa bwana, mimi nimechagua kukuamini, ila nina mashaka sana na hizi hela zako.
Sasa unasema umechagua kuniamini, alafu unasema una mashaka. Hebu uniambie, unaniamini au uniamini?
Nakuamini.
Asante. Hiyo utalipia kodi. Sitaki tena kukuona una stress kuhusu kodi.
Asante. Kwa hiyo ndo unaenda kupanga kweli kabisa? Hautaki kukaa na mimi?
Hapana, ila kila kitu kina wakati wake, na huu ni wakati wa mimi kuwa na kwangu. Nadhani unakumbuka hata kipindi Unanisaidia, ndio tulivyokubaliana hivyo kwamba utanisaidia kwa muda alafu nikikaa sawa nitaenda kupanga kwangu.
Ni kweli. Basi fresh, haina noma.
Mimi naomba nilale maana nimechoka.
Sawa, siku mwema.
Vipi wewe? Ulale sasa hivi?
Wewe lala tu, mimi nitalala.
Wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo mwanangu, wewe ndo swaiba wangu, nakukubali sana.
Halo?
Mambo vipi kibaba wangu?
Fresh, niambie.
Safi tu. Ah. Nimekumisi mwenzio.
Jamani, si tumeonana jana tu.
Ndio najua. Ila kuna kitu nimemisi.
Kitu gani?
Ah, unajua bwana. Hebu fanya tuonane. Nataka ukanipe raha leo.
Tu? Au ndo nataka nikalipie hela ulionipa?
Hayo umesema wewe. Mimi sijasema hivyo.
Ah, sawa bwana.
Kwa hiyo unakuja au?
Eh, ndio.
Wow, good boy. Location ile ile.
Za asubuhi.
Salama, umeamkaje?
Salama pia. Mimi natoka kidogo, kuna sehemu naenda. Ila nitarudi baadaye, kwa hiyo niachie funguo usiondoke nayo.
Ah, sawa. Umegairi kwenda kupanga eh?
Ah, hapana. Nadhani kesho Mungu akipenda.
Ah, fresh, nitakuachia chini ya mlango.
Poa, baadaye basi.
Poa.
Umechelewa?
Pole kwa kusubiri.
Usijali. Halafu nilikuwa na wazo.
Niambie.
Unaonaje ukahamia kwangu?
Yaani nyumbani kwako?
Eh. Mimi nina nyumba kubwa tu na naishi mwenyewe.
Tuwe basi, maana mimi nishachukua chumba.
Kwa hiyo huyu Kidi kanionaje mimi? Yaani kanichukuliaje yani? Ah, ila wanaume kweli ni mbwa. Na aliyewaita mbwa hakukosea.
Habari yako mtoto mzuri?
Salama, niambie.
Kwa majina mimi naitwa Diboz Manuva Digala. Wasifu wangu mkubwa mimi ni utulivu, upole, unyenyekevu na uchapakazi. Nasifika kwa sifa zangu hizo mtaani kote hapa wananijua, lakini mbali na hayo mimi pia nina uwezo mkubwa sana wa kutimiza yale mahitaji ambayo mwenzangu anakuwa anayahitaji kutoka kwangu. Nikisema mwenzangu namaanisha awe mpenzi wangu, awe ndugu yangu, awe mtoto wangu, awe binti yangu. Yaani mimi ni mtu ambaye ni msikivu na natenda kwa wakati.
Ehe, shida yako nini?
Kiukweli mimi nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Kwa hivyo nilikuwa naomba unipe nafasi ndani ya moyo wako. Ukishanipa nafasi ndio utajua sasa ni kwa kiasi gani au kwa namna gani huyu mzee ananipenda. Kwa sababu naweza nikazungumza hapa na kupenda na kuhitaji ndani ya maisha yangu, ukaweza kuona hizi zinaweza zikawa bla bla tu. Lakini ukinipa nafasi ndio utagundua kwamba hapa sasa safari hii nimependwa. Kwa hiyo inawezekana ulihangaika kote, ukazunguka, ukapita huko na huko, ukakutana na watu ambao ni wababaifu, lakini ukanipa mimi nafasi ukawa umempata yule sasa wako wa maisha. Kwa hiyo bibie, nakuomba sana niweke ndani ya moyo wako ili nami nioneshe ni namna gani nakupenda na nakuahidi hautojuta. Yaani utafurahi maisha yako yote kuanzia sasa mpaka uzee wako. Na nitahakikisha hata ukifika katika ule uzee kabisa kikongwe ujiwezi, mimi bado nitaendelea kuwa na wewe kwa sababu nakujali, nakupenda na nakuthamini. Yaani kwanza nikikuangalia mtoto mzuri wewe unastahili kabisa kuwa na mimi. Yaani mimi ndo yule ambaye uliandikiwa maisha yako kuanzia sasa hivi mpaka hapa baadaye. Jamani, katoto kazuri haka. Muone kapua kake jamani. Yaani kapua kake ana kapua fulani hivi kadogo dogo amazing kama cha mtoto mdogo wa miaka 8, na mimi vipua hivyo ndo vitu vyangu. Lips sasa. Jamani anatabasamu. Yaani sasa mimi ukitabasamu na hizo lips zako, yaani najiona kabisa tayari nimeshafika kwa yule mwanamke ambaye nilitakiwa nifike. Macho jamani, ana macho kama ya goroli, mtoto mzuri huyu, na zile nyusi zake jamani, vishavu sasa jamani. La! Yaani mimi wewe ukinipa nafasi na kuahidi sintokuacha. Muone kakidevu kake jamani. Ah, jamani ananifanyia kusudi huyu. Mimi nakupa hizo nywele za kwako bibie, kumbe jamani, nywele kama umebambikiwa, nywele kama kitoto cha Kichina au cha Kijapani, nywele umefika mpaka hapo. Ah, mashallah. Mimi nipe nafasi na kuahidi jamani, sintokufuja. Sintokufuja, utabakia na urembo wako hivyo hivyo. Alafu ni size yangu kabisa, maanake nikikuangalia hata vimo vyetu kidogo vinalingana. Kwa nini niende nikatafute vya ndunje zaidi au nikatafute warefu zaidi wakati wewe kimo changu upo? Ah, jamani wewe mtoto. Hebu nipe nafasi bwana, niweke ndani ya moyo wako.
We mzee, hebu kuwa na heshima. Yaani hunijui, sikujui. Unanisimamisha unaanza kunitongoza. We mzee vipi wewe?
Sasa jamani, kukutongoza mpaka nikujue. Kupitia kukutongoza si ndo nitakujua jamani. Na watu siku zote kujuana, kila kitu lazima kina mwanzo wake. Hata kama ushakuwa na mpenzi wako, lazima kunakuwa mlikutana kwa mara ya kwanza. Hata kama ulisoma naye, lazima mtakuwa mlikutana hata shule kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi na wewe tunaweza tukaanza mwanzo wetu na baadaye mambo yakawa mazuri tu. Watu wanakutana sokoni, watu wanakutana kwenye madaladala na mapenzi yanadumu. Sembuse mimi na wewe kukutana sehemu nzuri kama hii. Hebu nipe nafasi bwana.
Hebu nipishe huko.
Jamani, wazee wenzangu hawanitaki, watoto wa 2000 hawanitaki, na mishangazi nao kama hivi na yenyewe haina hata mpango na mimi. Ah, nina shida gani mimi jamani? Nijitafsiri mara mbili, itabidi nijiangalie mara mbili mbili katika hili swala.
Au swaga? Kuna kitu hakipo sawa.
Asante sana. Acha mimi niende.
Haina noma, umeshapata chumba?
Ya, nilimtafuta dalali akanitafutia.
Fresh.
Tutawasiliana basi.
Poa poa.
Wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo mwanangu, wewe ndo swaiba wangu, nakukubali sana. Wewe ndo mshikaji wangu, wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo swaiba wangu, wa kufa na kuzikana.